Kupoteza mchezo huu kwenye dakika za jioni kabisa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kama nilivyokuwa nazungumza mwanzo kwamba mchezo ni mgumu, lakini tutatengeneza plan ya kuja kuhakikisha kwamba tunacheza mchezo ambao utakuwa mzuri kwetu na salama, lakini tumetengeneza plan. Mpira ulikuwa kwa upande wetu ulikuwa na mipango, lakini hatukuweza kupata nafasi. Tulipata nafasi moja kipindi cha kwanza ambayo tukuitumia vizuri, lakini kwa upande wetu game ilikuwa nzuri kwa sababu wachezaji wangu walicheza muda wote, discipline ya mchezo ilikuwepo karibuni dakika zote mpaka imepelekea kupata hizo kona tatu ambazo walinzi wangu hawakuwa katika umakini, wameitumia hiyo nafasi, Yanga ameweza kupata goli katika dakika hizo za lala salama, dakika 87 kama sikosei, imepelekea kupoteza mchezo huu. Lakini nawapongeza wachezaji wangu kwa kucheza kwa discipline kubwa na kuweza kuzuia na kushambulia vizuri na kucheza kwa mipango hiyo. Kusema kweli, nawapongeza wachezaji wangu.